Esther siyo jina lake, ni mwanafunzi wa darasa la nne. Aliyemtunga mimba naye ni mwanafunzi wa darasa la saba. Takwimu zinaonyesha kuwa asilimia 19 ya wasichana ambao hawajatimia umri wa miaka 19 katika kaunti ya Kakamega hupata ujauzito. Idadi hiyo inazidi ile ya kitaifa ambayo ni asilimia 18.
Mwaka huu Januari watoto 6, na Februari hiyo namba ilienda juu, kakuja watoto 19, alafu March watoto 11.
Inaarifiwa kuwa wasichana 17,580 walipachikwa mimba katika kaunti ya Kakamega mwaka jana. Linda ambaye pia tumebana jina lake ni mmoja wa wanafunzi hao.
Huyu boy nilimeet naye mwezi wa 8 last year.
Ni mwanafunzi wa kidato cha pili eneo bunge la Khwisero, kaunti ya Kakamega. Januari mwaka huu kitumbua kiliingia mchanga, akalazimika kuacha masomo na kuilea mimba yake.
Nikachoka, nitasema nitaambia nani? And yet niko sponsored na CDF. Ikabidi niepe shule hiyo siku na sikuwa nimefukuzwa school fees.
Mita chache kutoka hapa tunakutana na mwanafunzi huyu wa kidato cha nne ambaye tunampa jina Sharon. Anasema ndoto yake ya kuwa daktari itakuwa hai tena iwapo atapata fursa nyingine ya kuendelea na masomo.
Walikuwa wanasema wanataka kupima kwa shule, tukifungua unajua huwa wanapima, ndio sasa nikatoroka.
Ni kutokana na changamoto kama zile za Sharon ambapo mashirika yasiyo ya kiserikali yameingilia kati kuwahamasisha wasichana sawia na kuwapatia sodo kuhakikisha kuwa idadi hiyo inapungua kabisa.
Zinaitwa reusable. Unatumia, unafua, unatumia. Kwa hivyo ita sustain watoto wasichana kwa shule.
Alafu na hawa boyfriends wanapompatia mahitaji haya ya sabuni, mafuta always, naye anataka kulipwa.
Kama sina, ingeweza niende nitafute hizo vitambaa niziweke.
Priscilla Oparanya ni mke wa gavana katika kaunti ya Kakamega.
Talk about abstinence until the right time. If that's not possible, then maybe she can be given a method.
Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kakamega, naitwa Violet Auma.